Jina la Yesu na kushukuru kwa sababu ya upendo mwingi ulionipenda na kuwapenda ndugu zangu wote ambao wanasikia neno hili. Baba, naomba unitumie kama chombo. Tukufu na heshima zikakurudie wewe milele na milele, katika jina la Yesu. Amen. Somo letu la leo litakuwa na kichwa kinachosema kuteka mateka na kumrejeshea Mungu utukufu. Kuteka mateka na kumpa Mungu utukufu. Na somo letu litalenga hasa kwa ndugu wa rohoni, wale ambao tunajishughulisha katika kazi ya Mungu, kuhakikisha tunawapasha watu habari ili waweze kuisikia kweli na kugeuka. Somo letu litalenga hasa maeneo hayo ya watu ambao hasa hujishughulisha kwa kuwahubiri watu waweze kuwa watu wema. Kuteka mateka na kumpa Mungu utukufu ni somo litakalotunasua wengi katika mtego wa Ibilisi, kwa sababu kupitia somo hili tutajipatia maarifa ya kuweza kujua namna na mbinu za kuenenda katika kuhubiri kwetu. Ziko mbinu ambazo Mungu anaachilia kwa wanawake, kwa watoto wake, ili kwamba waweze kujua namna gani ya kuenenda katika kuhubiri kwao. Hatukosi kuzijua hila za shetani, na hivyo hatuachi kuhabirishana habari ili ya kwamba ufalme wa Mungu uweze kuwa na nguvu duniani. Kupitia somo hili Mungu amenipa neema ya kuweza kukufikishia habari hii ya kwamba vita tunayoweza kupigana na kuweza kuteka mateka na kumpa Mungu tukufu na watu wengi sana kuokolewa ni vita katika ulimwengu wa roho. Na vita yetu kama ni katika ulimwengu wa roho, tunapigana na falme na mamlaka, wakuu wa giza, jeshi la pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Tutaanza somo letu tukisoma kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 28 mpaka 31. Biblia inasema, na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha waufuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Wamejawa na udhalimu wa kila namna, uovu na tamaa na ubaya, wamejawa na usuda na uuaji na fitina na hadaa, watu wa nia mbaya, wenye kusengenya, wenye kusingizia, wenye kuchukia Mungu, wenye jeuri, wenye kutakabali, wenye majivuno, wenye kutunga mabaya, wasiotii wazazi wao, wasio na ufahamu, wenye kuvunja maagano, wasiopenda jamaa zao, wasio na rehema, ambao wakijua sana hukumu ya haki ya Mungu, ya kwamba wayatendao hayo wamestahili mauti, wanatenda hayo, wala si hivyo tu, bali wanakubaliana nao wayatendayo. Kupitia neno hili tunaweza kujifunza na kuona ya kwamba wahubiri wengi tumekuwa tukitaja baadhi ya majina ya watu ya kwamba wanapotosha neno la Mungu. Taja Mwamposa anapotosha neno la Mungu, anauza mafuta, anawaambia watu wakanyage mafuta, wanunue maji, anapotosha neno. Na Kuhani Musa anapotosha neno, na wengine wengi tumekuwa tukiwataja kwa majina na kujaribu kuweka hata picha zao katika mitandao, kujaribu kuona kwamba tunaweza tukawanasua wale ambao wanaweza wakatusikiliza. Kazi hiyo ni njema sana na inapaswa kufanyika kwa bidii zote, lakini tunachopungukiwa ni kitu kimoja, ya kwamba kazi yetu Si kusema tu kama mhubiri, si kupiga kelele tu. Kabla ya kupiga kelele, tunapaswa kujua mwongozo gani tunapewa na Mungu kwa ajili ya kuteka mateka wale watu ambao wanakuwa wanawafuata. Wengi wao ni watu wanajua wanachokifuata, wanafahamu kabisa kwamba si watumishi wa Mungu, lakini wameona ni aina mpya, ni namna mpya ya uaguzi, namna mpya ya uganga wa kienyeji ambayo haijawahi kuonekana, kama jinsi soda mpya inavyoweza kutokea. Tumeona energy, jembe na soda zingine nyingi zikitokea, watu wengi huzikimbilia kuona ladha yake. Kwa hiyo wale watu wanajua kabisa kwamba ni uganga wa kienyeji, lakini wamekwenda sana kwa waganga wa kienyeji. Wameona uganga wa kienyeji mwingine wa mafuta, badala ya kutumia mitishamba, sasa uganga wa kienyeji umebadilikia kwenye mafuta na jina la Yesu. Hivyo wengi wao wanakwenda kwa sababu ya uaguzi, ila wachache katika hao hutekwa mateka, hawafahamu fika, hawafahamu ukweli. Na hao ndio ambao Mungu hasa anatuasa tupige kelele kwa ajili yao, ili ya kwamba wasije wakapotea. Hao ndio wale wateule ambao yamkini wanaweza kupotea kwa sababu ya kuto kuisikia kweli. Pale tunapopaza sauti zetu, tukumbuke Warumi hii niliyokwisha kuisoma 1:28 mpaka 31, kwamba kama umekataa kuwa na Mungu katika ufahamu wako, Mungu atakuacha ufuate akili zako. Na wengi wa hao wanaowafuata mitume, manabii, wainjilisti, walimu, wachungaji wa uongo, wengi wao tunaona kwamba waliwahi kuokoka, walijazwa Roho Mtakatifu, walibatizwa, na wengine wao waliweza kuwa na huduma fulani fulani, karama katika mwili wa Kristo. Na baada ya hapo wakaachana na Mungu, hawakuendelea kushikamana na Mungu katika fahamu zao, wakajawa na nia mbaya. Anasema wenye kusingizia, wenye kuchukia Mungu, lakini anaendelea anasema wasiotii wazazi wao. Hivyo wale wote ambao baada ya kuokolewa hudharau maonyo ya wazazi wa kiroho, hudharau uwepo wa Mungu, hudharau maelekezo ya kufunga, kuomba, maelekezo ya kusoma neno, baada ya hapo Mungu huwaacha, na wakisha kufuata akili zao ndipo sasa huondoka na kujipatia walimu makundi makundi, kwa sababu wana masikio ya utafiti. Sasa vita yetu hasa ni kwa ajili ya wale ambao wanatekwa, wanasema kuna Yesu huko anahubiriwa, kuna Yesu anayeponya, kuna Yesu anatenda miujiza, ambao hawafahamu, hawajui kabisa kwa habari ya Yesu Kristo. Wengine toka katika dini ya Kiislamu, wengine wapagani kabisa, wengine Wakristo tu wa dini. Sasa hao wanapokwenda huko wanadanganywa na hawajui ukweli. Hao ndio ambao hasa tunahusika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaijua kweli ili wasije wakaangamia pasipo kujua. Tutambue ya kwamba wote ambao watapotea si wote watakuwa hawajui kweli. Wengine watapotea kwa sababu baada ya kumjua Mungu hawakuambatana naye. Na Mungu anapotutuma kupiga kelele kwa ajili ya manabii hao, mitume hao, wainjilisti hao, wanaopotosha na kuharibu, hasa analenga kuhabarisha habari wale waliotekwa pasipo kujua. Sasa kabla ya kuanza kuwashambulia na kuwapa ujumbe wale watu, tunapaswa kuingia rohoni, kuomba, kuteka mateka, kumwambia Bwana ya kwamba kwa kuwa umenituma kupiga kelele, naomba uweze kuwasikiza. Fungua masikio yao na macho yao ya rohoni, fungua fikra zao, fungua mioyo yao. Hivyo katika maombi hayo ya kufungua mioyo, yani nafsi, wanaweza wakapata ufahamu kupitia mahubiri yetu, kwa sababu wanapokwenda kukanyaga mafuta tayari connection zao kuzimu zinakwenda moja kwa moja.
Na fahamu zao zinakamatwa, kumbuka. Kwa hiyo hata kwa kusema sana hatuwezi kukusaidia kuwatoa, isipokuwa tunapoomba, kwa sababu ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Utakapokuwa na nguvu za Mungu, ukatoa ujumbe ukiwa una nguvu za Mungu, ule ujumbe wenye nguvu za Mungu utawaendea wale watu. Kwa nguvu za Mungu watasikia lile neno na wataponywa. Lakini kupiga kelele tu, kuambia watu ukweli tu, kusema tu bila nguvu ya Mungu, bila kuwaombea, bila kuwanasua katika ulimwengu wa roho, bila kupigana na mfalme anayewazuia, bila kupigana na mapepo yaliyowakamata, tunaweza tukawa ni watu tunaopoteza muda. Na ndio maana asilimia kubwa ya wahubiri sasa tumekuwa tukishughulika na picha za wahubiri hao kwa kuweka mitandaoni na kusema, lakini tukasahau kwamba tangu tunahubiri mpaka sasa matokeo ni madogo sana ukilinganisha na maonyo tuliyokwisha kuyasema. Na hiyo ni kwa sababu ya kwamba Mungu wakati mwingine anakuwa haendi pamoja nasi. Kumbuka kwamba Mungu akikutuma jambo lina kusudi na linaenda kufanya jambo. Mungu wetu anaishi. Na tunapohubiri kwa habari ya kuonya tukiwa na nguvu ya Mungu, tuna uhakika kwamba Mungu wetu anatenda. Onyo na ushauri kwa wale wote ambao tunahubiri, wale wote ambao tunafundisha, wale wote ambao tunapeleka habari katika mtandao kwa ajili ya kuhakikisha kuwanasua watu katika vifungo mbalimbali, tukumbuke na tuzingatie kwamba kabla ya mambo yote tunapambana vita hiyo katika ulimwengu wa roho, kuwatoa watu hao katika vifungo ambavyo wamekwisha kufungiwa. Waefeso sura ya 6 mstari wa 11 mpaka wa 12. Waefeso 6 mstari wa 11 mpaka ule mstari wa 12, tunaona kwamba Mtume Paulo kubiwa na Roho Mtakatifu kusema maneno mazito. Yanasema kwamba vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa mantiki hii tunaweza tukafanikiwa pale ambapo tutavaa silaha zote za Mungu kwa kupigana, kushindana na yule mwovu na hila za shetani. Huoni kwamba hapa tunashindana na mwanadamu? Huoni kwamba hapa mkishindana na Mwamposa? Huoni kwamba hapa mkishindana na mwanadamu, unaona kwamba tukishindana na shetani? Hivyo tukumbuke na kujua kwamba katika kushindana kwetu, kuomba kwa bidii, tukiomba kila wakati katika roho, tukidumu katika jambo hilo na kuwaombea hawa watu waliofungwa ufahamu na yeye mwenyewe anayehubiri aliyefungwa ufahamu, ili yamkini Mungu aweze kuwapa neema ya kuweza kutoka katika utumwa huo. Hivyo tunaweza tukafanikiwa katika ufalme na tukateka mateka na kumpa Mungu utukufu. Isisahaulike kabisa, isisahaulike kabisa ya kwamba shetani hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 5. Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka ule mstari wa 5, tunaona maneno mazito sana mahali hapa. Biblia inasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zinaweza katika Mungu hata kuangusha ngome. Maneno haya yanaongelewa moja kwa moja kwa uwazi, na mstari wa 5 unasema, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Kwa hiyo kuteka nyara kila fikra ni kufanya nini? Tunakumbushwa kwamba ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Hatufanyi vita kwa kuongea tu, hatufanyi vita kwa kuhubiri tu, bali tunaingia rohoni, tunaomba, tunateka mateka, tunamdai Bwana watu wale, tunatubu kwa ajili ya watu wale, ambao wamepotezwa, ambao wamepotea kwa sababu ya uovu wao, ambao wamepotea kwa sababu ya tamaa zao. Tukiomba rehema kwa Bwana na tukiwaombea na wao wapate neema hiyo, tunaweza tukafanikiwa kwa kiwango kikubwa sana, na mahubiri yetu yakawa na nguvu ya kupenya na kufika katika zile ngome za shetani na kuziangusha kabisa. Ndio hapo anasema tukiteka nyara kila fikra. Na hapo anasema kwamba tukibatilisha kila kitu kijiinuacho, iwe ni mwanadamu, iwe ni mnyama, iwe ni ndege, iwe ni chochote kimechojiinua juu ya elimu ya Mungu, tunaweza kukishusha mara moja pale ambapo tutajua kwamba hatuenendi kwa jinsi ya mwili. Hivyo lazima uchukue muda uombe kwa ajili ya ujumbe wako, iwe ni saa moja, iwe ni masaa 10, umepewa siku nzima, umepewa kufunga na kuomba kabisa, umepewa kukesha, umepewa wiki moja, umepewa mwezi mzima. Ukiomba kwa ajili ya jambo hilo, sawa, unachukua hatua hizo sasa sawa sawa na mwongozo unaopewa na Roho Mtakatifu. Na baada ya hapo ukishaangusha ngome katika ulimwengu wa roho, ndipo unainua mahubiri yako sasa katika mtandao, na hapo yatapata kibali, yatapenya na yataenda kuvunja ngome ile ya shetani na kuweza kuteka mateka. Hivyo tunaweza tukafanikiwa sana pale ambapo tunapohubiri. Tukumbuke kwanza na Bwana, tumwambie Bwana tufanyeje, tupitie wapi, tuenendeje katika kuhubiri kwetu, na hapo tutafanikiwa. Nami ni mmoja wa watu wote ambao tunakemea na kuonya habari za mafuta, vitambaa, chumvi, maji, ndimu na vitu vingine vyote artificial. Mimi ni mmoja wao. Lakini katika umoja huo natamani kuasa kwamba tuingie rohoni, tufanye vita yetu kwa jinsi ya roho, na hapo tutapata matokeo kwa muda mfupi sana, badala ya kupiga kelele na viewers wanazidi kuongezeka. Ukiangalia sasa subscriber wanazidi kuongezeka kwao, tunajiuliza hizi kelele zinafika au hazifiki? Zinafika, lakini hazina nguvu ya kuteka mateka. Hivyo tukumbuke sana katika mistari yote hii tunayokuja kujikumbusha, ina lengo moja ya kuamsha nia kwamba ni njema sana nia yetu ya kuweza kukemea uovu, lakini pia tukumbuke kujua ya kwamba tunapambana na shetani moja kwa moja na wala si mwanadamu awaye yote. Wakorinto wa pili sura ya 11 mbele kidogo hapo, tukianzia mstari wa 14 mpaka wa 15. Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Basi si neno kubwa watumishi wake nao wajigeuze wawe mfano wa watumishi wa haki, ambao mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi zao. Tunaona kwamba watumishi wa shetani nao hujigeuza kama baba yao Ibilisi anavyoweza kujigeuza kuwa mfano wa malaika wa nuru, na watumishi wa shetani hujigeuza wawe kama sisi, na wanavaa ngozi ya kondoo, na ndio maana wanakamata fikra nyingi za watu kwa kujaribu kuhubiri Biblia kabisa na kujaribu kuona kwamba wanasaidia watu kuwatoa katika shida, lakini shida za mwilini na wala si za rohoni. Na hata katika hizo shida za mwilini wanawaongezea na wala si kuwaondolea. Tunaona na kujifunza ya kwamba wengi wanaokwenda huko baadaye wanapata maangamizi mazito kuliko awali. Na hiyo ni kwa mujibu wa neno la Mungu kwamba pepo akimtoka mtu hutafuta wengine saba. Hivyo mtu yeyote aliyekwisha kuijua kweli kisha kuiacha, hali yake ya mwisho inakuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Tujihadhari sana watu wote ambao tunapenda miujiza, tunapenda uponyaji pasipo kujichunguza roho zetu kwamba tumeokolewa, kwamba tumejazwa Roho Mtakatifu, kwamba tunatembea na Mungu kikweli kweli. Kwa sababu uponyaji huo ambao tunaponywa ili baada ya hapo tukazini sana, tunaponywa ili baada ya hapo tukaue, tunaponywa ili baada ya hapo twende tukanywe pombe kwa wingi. Kumbuka, uponyaji huo hautokani na Mungu. Uponyaji unaotokana na Mungu anataka akikuponya, baada ya hapo sasa uhadharishe watu wengine kwamba nilikuwa kama ninyi katika uasherati, katika uzinzi, lakini sasa sipo kama ninyi kwa sababu Bwana amenibadilisha. Na huo ndio uponyaji ambao nampa Mungu utukufu. Baada ya mtu kuponywa, aambiwe kweli, ageuke rohoni, ampokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kama mtu bado ana ndoa mbili, bado anakunywa pombe, anaendelea kusema ni mshirika, Hao wote wanadanganywa. Tunaona kwamba hawa watumishi sasa kina Rose Muhando wanapoimba wanakuwa kama mfano wa malaika wa nuru au kama watumishi wa Mungu, lakini kumbe wanajitwalia wengi sana na kuwapeleka kuzimu. Sisi tunaotaka kuwaonya wao kwanza na kuwaonya wale wanaowasikiliza, tunapaswa kuingia rohoni, tupambane na nguvu inayoweza kuwashika watu na kuwadanganya na kuwapotosha fikra zao, ili baada ya hapo tunapokuja sasa kuwaeleza kweli, basi Mungu anahusika moja kwa moja na kuweza kuwatoa katika shida ambayo inakuwa imewafunga. Ikumbukwe kabisa ya kwamba hakuna kinachomshinda Mungu wetu anaishi. Hakuna kinachomshinda Yesu Kristo aliangikwa msalabani, kafa na kufufuka. Ila tunaona kushindwa kwa sababu tumeshindwa kujua mbinu za kuweza kuteka mateka na kumpa Mungu utukufu. Wahubiri wote ambao mnanisikia na wengine wote ambao sio mhubiri lakini unatamani kuwa na shauku ya kuona watu wanakuwa na Bwana, kabla ya kupiga kelele, basi tunapaswa kuomba kwa ajili ya hizo roho zinazowafunga, kuzivunja na kuziangamiza na kuziteketeza. Na baada ya hapo tunaweza tukateka mateka. Na wewe ambaye unasikia, basi katika YouTube unaweza ukamsambazia ndugu yako unayempenda, ili kwamba ujumbe huu ufike kote duniani kwa namna yote, ili kwamba tuweze kuweza kuwa na nguvu katika ufalme. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 na mstari wa 10. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 na mstari wa 10. Biblia inasema, katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao. Mtu yeyote asiyetenda haki hatokani na Mungu, wala yeye asiyempenda ndugu yake. Hapa tunaona wahubiri hawa sasa wanaouza mafuta na vitambaa hawapendi ndugu zao, hawafanyi haki. Wanauza upako, na upako huo ni upako wa Ibilisi, na upako huo unaenda kuwaangamiza. Kwa hiyo hawana upendo ndani yao, na tunaona ya kwamba ni watoto wa Ibilisi, na udhahiri wao ni kwamba kazi zao zinapopimwa ni za uharibifu na wala si za kuweza kumpa mtu faida iwayo yote. Na hapo anasema watoto wa Mungu ni dhahiri. Watoto wa Mungu ni wale ambao sasa tunaopiga kelele kukemea watu wasije wakajichanganya na miujiza feki wakidhani wanaponywa na Mungu. Hao ni watoto wa Mungu dhahiri, lakini sasa tuongeze nguvu ya maombi, tuongeze nguvu ya maombi, tufunge kwa ajili ya watu hawa, tuombe kwa ajili ya watu hawa kabla ya kupeleka huo ujumbe, ili kwamba ujumbe wetu uweze kuwa na nguvu ya Mungu ya kuweza kuwatoa kabisa katika utumwa huo, kwa sababu ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Tunaweza tukaharibu kabisa kazi zote za Ibilisi, tukateka nyara kila fikra ikapata kumtii Kristo, pale ambapo tutaomba kwa bidii kwa ajili ya ndugu zetu hawa ambao sasa wamefungwa. Na ikumbuke kwamba usiombe kwa ajili ya ndugu yako wa damu na nyama, kwamba na shangazi yangu sasa anakanyaga mafuta, hebu nimwombee atoke huko. Nina mjomba wangu anakanyaga mafuta. Bali tunaposema kuomba kwa ajili ya ndugu, ni ndugu katika Bwana, wote ambao wamekusudiwa uzima wa milele, wote ambao ni wateule tangu kuumbwa misingi ya ulimwengu. Bana Biblia inasema ya kwamba walio wake anawajua tangu asili. Hawa ambao Mungu amewajua tangu asili kwamba ni walio wake na sasa wamefungwa fahamu zao, ndio hao ndugu zetu ambao tutatakiwa kuwaombea kwa bidii, ili neno tutakalolipeleka basi katika mitandao liweze kuwafikia na kuwatoa katika utumwa. Nafurahi sana naposikia mahubiri wa redioni, televisheni mbalimbali, vijana na wengine wengi wanainuka kwa kujaribu kupinga kabisa imani potofu. Nafurahi sana, lakini naomba sasa tuweze kujengwa na neno hili, kuingia rohoni kabisa, kuzama katika maombi kwanza, kujitakasa sisi kwanza katika kuitii kweli. Maana utakaso si kutubu dhambi tu, bali utakaso ni kuendelea kuiishi kweli ya Mungu. Tuanze kuishi sisi kweli ya Mungu, Hivyo tutajipatia utakaso, na hapo ndipo tunapowahubiri watu habari tulizokwisha kutakaswa kwazo, zinaweza zikawa na nguvu ya kuwaponya. Lakini kama sisi wenyewe hatutakuwa watu wa kujikagua, hatutakuwa watu wa kujihurumia, hatutakuwa watu wa kutembea katika Mungu, hatutakuwa watu watakatifu, hatuwezi kuwafanya watu wengine wakawa katika hali salama, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba kipofu akimwongoza kipofu mwenzake, wote hutumbukia shimoni. Hivyo ninakushukuru mpendwa unayekuwa ukinisikiliza kwa muda mrefu, na sasa nimemaliza mahubiri yangu. Mungu akuinue, Mungu akubariki. Peleka ujumbe huu kwa watu wote unaoweza kuwafikia ikikupendeza, ili kwamba ujumbe usambae, na wote tunaopiga kelele kwa ajili ya kazi hii tutafanikiwa bila shaka, kwa sababu hata wasipoacha, kwa sababu Biblia imetabiri kwamba watakuwepo, lakini wale ambao ni wateule kamwe hawatatekwa, kwa sababu tutakuwa tumesimama kwa ajili yao. Mungu akuinue. Baba, katika jina la Yesu, ninamwombea msikilizaji aliyesikia habari hizi, ukamtie nguvu, ukampe afya njema, ukampe kweli yako, ukazidi kumtia nuru fahamu zake, na umpe macho na masikio ya rohoni, roho ya kupambanua, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nimeomba haya na kuamini. Amen.